بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذابك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Hii sasa ni aya nambari 7 katika sura tunaendelea nayo, sura Az-Zilzal. Baada ya mwanzo kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja wakati wa tukio la kumalizika kwa dunia, jambo ambalo kwa makafiri limekuwa ni jambo ambalo haliingia akilini ya kwamba hilo linaweza kuwa, na ndiyo maana ukaona kwenye Qur'ani masala yamekuja ya kejeli na inadi na ila namna kwa namna ya mifano. Wakati mwingine jambo linakuja amma yatasaaluna, oh, kutokana na habari gani ambayo wanaulizana, ani nabai al-azim, wanaulizana kwa kejeli kuhusu habari ambayo ni kubwa. Kalla, sifanye hilo jambo lipo la mahala katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa kujiamini. Jambo hilo lipo, hakuna njia nyingine ya kwenda. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameanzisha kuumba, ndivyo ambavyo atauharibu ulimwengu vile vile. Wakati wake ukifika, na wakati ambao idha zulzilatil ardu zilzalaha, zama itakapo tikiswa ardhi katika mtikisiko mkubwa mno. Huu ndio wakati ambao wa alama mojawapo kwamba sasa dunia inamalizika na watu wanakabili katika maisha mengine, maisha ya milele, maisha ya akhera. Ikiwa hili limeingia kwenye akili ya mtu au likataliwa, ni kwamba hivi ndivyo itakuwa. Na hayo Mwenyezi Mungu ameyaonyesha katika dunia baadhi ya miji, mitetemeko ya ardhi imepatikana, watu wameona, na waliokufa wakafa, na maafa yakatokezea duniani, na dunia ikatangaza kwamba fulani pametokezea kitu kadha kadha kadha, ingawa wenyewe makomunisti jawabu yao wanasema haya ni matokeo ya kawaida duniani, na binadamu siku moja atayashinda mambo haya, athubutu, hawezi kushinda. Hii ni kadhia ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha ufalme wake, anaonyesha upekee wake, ya kwamba peke yake mwenye amri na shani atakalo liwe. Kama alivyoanzisha mwanzo kuiumba dunia, ndivyo ambavyo ataiharibu vile vile, ataondosha. Kwa hivyo Idha zulzilatil ardu, wakati itakapotetemeshwa ardhi, zilzalaha, ule mtetemeko wake mkubwa, wa akhrajatil ardu, na ikatoa ardhi, athqalaha, mizigo yake mizito ambayo imebeba. Ardhi tumesema jana kwamba ina mizigo mizito ambayo imebeba sana, mingi sana. Mizigo hiyo imeitwa na Qur'ani athqal, mizigo kubwa, kuanzia walio hai wako juu ya ardhi na wengine maiti juu ya ardhi, na kuna hazina mbalimbali, dhahabu na vinginevyo. Basi mfano wake ardhi imekuwa kama ni mfano wa mama kwa binadamu, mama yao mwingine wa pili. Mtume katamka waziwazi, ittaqullaha fi ummina al-ardh, muogopeni Mwenyezi Mungu kuhusiana na mama yetu mwingine ardhi. Tumbo la ardhi limehifadhi vitu vingi sana, wakiwemo ndani yake hao binadamu. Basi watatolewa katika ardhi kama ambavyo mwanamke anavyomzaa aliye hai vile vile. Wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu, na ukweli huu ukidhihiri, maskhara yote yanajitenga sasa. Hapo ndo mwanadamu atakaanza kusema mala, imefikwa na nini ardhi leo? Kwa nini imetikisika hivi? Kwani kumetokezea nini? Almuradi duniani kutokezea jambo la ajabu hilo, na hili ni tokeo ambalo halitakuwa katika sehemu fulani, ni dunia nzima itatikiswa ardhi, mtikisiko wake mkubwa, ardhi yenyewe yote, sio kwamba imetokezea baadhi ya mji kama sasa hivi inatokezea. Siku hiyo hakuna pahala ambapo ardhi iko salama. Akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu, na akasema mwanadamu, ma laha, leo ina nini ardhi? Yaumaidhin, jawabu ambayo tunatoa hapa itakuwa yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itakuwa inasimulia habari zake. Kusimulia kuko namna mbili, kama tutavyoona baadaye katika fikru ya aya ya Qur'ani katika sura hii. Baadaye itakuja fikru yake, kila aya iko katika upande gani, inaonekana kwamba fikri yake iko vipi, utambuzi wake kwa nini iko vipi. Basi kutoa habari huko namna kwa namna, iko kutoa habari kwa yale ambayo inayofanya ardhi ni kama habari yake kwamba leo ndo leo, ukiona hayo ujue dunia imeshamalizika. Hiyo ni katika namna moja wapo kutoa habari, na vile vile iko kutoa habari kugeuzwa ardhi hayawanu nafiqun, ni kama kiumbe mnyama asemaye, anasema hasa maneno ya kufahamikiwa na binadamu katika kila lugha ambayo nayo atafahamu kwamba sasa ardhi inasema kitu. Hayo yanatokezea katika mwisho wa ulimwengu na viumbe kwenda katika makaburi, kama tutavyoona katika fikru ya aya ya Qur'ani ya sura hii. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, tukafika jana katika aya hii yaumaidhin tuhadithu akhbara. Leo insha Allah tutaondokea katika aya inayofuatia mbele, yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu, watatoka makaburini watu. Hii ndiyo maana moja katika maana zake, yasduru nnasu. Na sadar au sadru, sadru asili yake ni kifua, na katika lugha ya Kiarabu inakuwa masdari ni chimbuko la kitendo, kuanzia kwa jambo. Yasduru nnasu, watatoka watu kutoka katika makaburi yao, ashtatan, wakiwa katika hali tofauti, liyurau, kwa ajili moja tu, kwenda kuonyeshwa sasa a'malahum, matendo yao, yani fi hadha al-yawm, katika siku hii inaitwa al-kharabu, siku ya kubomoka ardhi. Al-kharabu, siku ambayo ni ya kubomoka dunia. Uzuri wake basi waliozoea watu ni kwamba siku hiyo yote inakaa upande. Fi yawmaidhin al-kharabu, katika siku hii ya kubomoka ardhi, almudammaru, ambayo siku hiyo ardhi inaangamia.
Aliye mfalme, aliye rais, aliye nani, hata ile White House haitabakia vile vile, itaondoka. Yaumaidhin yasduru nnasu, siku hiyo watatoka watu kutoka katika makaburi yao, ashtatan, wakiwa hali tofauti, hawatotoka kama wao ni binadamu wamoja tu, kwamba nini kwa Mwenyezi Mungu peke yao, abadan. Watatoka kama waliokufa, kila mmoja na amali yake, na kila mmoja na nia yake, na kila mmoja na sifa yake, na kila mmoja na matendo yake. Alivyokufa ndivyo ambavyo atakakurudi binadamu. Achunge sana mtu roho yake, kama atapenda atoke kaburini katika hali nzuri ambayo inaashiria kwamba yeye ni mtu wa kheri, basi aogope sana kufanya fujo katika ardhi, kwa sababu ardhi siku zote inamlingania mwanadamu akwambia, ya ibnu Adam la tatakabbar ala dhahri, wewe mwanadamu usifanye kujivuna na kibri katika mgongo wangu, liannani ghadan saadhumuka fi batni, kwa sababu mimi kesho nitakwenda kukubana katika tumbo lako. Mbali ya mfano huo, ikimtema ardhi binadamu, inamtema katika hali ambayo haikughafilika na kafa vipi. Haitokuwa na kusahau ardhi kwamba sijui kazi kwa vipi vile alikuwa nani yeye. Ardhi itamhifadhi katika hali ambayo alikufa katika hali ile. Mwenyezi Mungu anasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, sisi tumejua kwa hakika ni kitu gani imepunguza au inapunguza ardhi katika binadamu. Mifupa ikoje, hali ya kichwa kikoje, tunajua ardhi imepunguza nini. Kwa hivyo mambo yote anayo Mwenyezi Mungu mwenyewe na ardhi kiumbe chake. Akimpa ardhi ni hifadhi ya kiumbe, wallahi ardhi haitoki kinyume. Viko viumbe vina sifa ya kudanganya na vina sifa ya tamaa na vina sifa ya kufanya riba, lakini ardhi sifa hiyo hainayo. Anasema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, sisi tulitembeza amana. Amana hiyo tulitembeza ala samawati, kuanzia mbinguni. Mbingu ni kiumbe ambacho hakijui kukataa, kinajua kukubali na kutekeleza basi pekee. Amana hiyo imetembezwa kwenye mbingu kwanza, ala samawati wal ardi, na kwenye ardhi vile vile ikatembezwa amana hiyo, wal jibal, na mwisho baadaye ikatembezwa amana hiyo kwenye majabali na milima. Lakini viumbe hivyo vitembezewa si kama vinatembezewa labda vinakuchagua mbele au nyuma, ndivyo au sivyo, vimetembezewa ili kuthibitishwa tu binadamu wajue Mwenyezi Mungu alichokiandaa. Wa tilka al-amthal nadribuha linnasi, mifano hii kwa hakika inapigwa kwa ajili ya binadamu, la'allahum yatafakkaruna, ili wapate kufikiria vizuri. Kutembezwa kitu maalum kwenye mbingu na ardhi na majabali, faabaina, ni kwamba siri iliyopo vilikataa viumbe hivi vitatu, an yahmilnaha, vilikataa kubeba hiyo amana ambayo inapewa, mbali ya kukataa, wa ashfaqna minha, na vikaogopa viumbe hivyo katika amana hiyo. Kukataa na kuogopa ni maana abaina, yaani viumbe, ya Rabbi, umetutwika mzigo mzito, amana hii sisi hatuwezi kuchagua, tunapenda au kusema hatupendi, tukaacha kukataa. Abaina, vimekataa. Vimekataa nini? Vimekataa ni yahmilnaha, kubeba hiyo amana yenyewe. Kubeba ndio nini? Kubeba ni kuto kutekeleza atakavyo Mwenyezi Mungu, ndiyo maana ya kubeba. Kilichokataliwa na viumbe hivi ni kubeba amana. Ubebaji namna gani huwa? Ubebaji kwa mfano, adhana ya alasiri Na nusu na kidogo zoni hivi sasa katika kipindi hiki pale likitambulisha kwamba alasiri imeingia, na utabaki wakati alasiri tangu wakati huo na mpaka kuzama kwa jua au jua kupiga rangi nyekundu linaaga pale, ndio wakati wa mwisho, na likizama jua likiingia katika magharibi, ina maana kipindi cha alasiri kimeshakwenda zake. Basi yule ambaye amekiwahi kukiswali katika wakati huo anaambiwa yeye adal amana, ametekeleza amana yake kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na yule ambaye hana dharura yoyote itakayomfanya apite wakati ule, kama vile kusahau, kulala, hana dharura hiyo, na muda umemalizika, anaambiwa yeye faqad hamala al-amana, kabeba amana katika mgongo wake. Jambo hilo limekataliwa na ardhi na mbingu na majabali. Jambo la kubeba haliwezi kabisa. Kama anabainisha wazi Mwenyezi Mungu pale aliposema, alipotoa amri itiya tauan au karha, ardhi na mbingu, tekelezeni amri yangu mkipenda na vile vile msipende, yaani kwa nguvu au hiari. Nini jawabu yake mbingu na ardhi? Qalata, vilijibu ardhi na mbingu, ataina, sisi tuko tayari kuitikia. Tena katika namna moja, namna yake ni moja tu, taiina, ni wenye kutii sisi. Qalata, vikajibu vivyo hivi, ataina taiina, sisi ni wenye kuitikia amri hii kwa kutii Mwenyezi Mungu, hatujui nyinginelo. Basi naam, mbingu hivi unavyoona hivi ndivyo Mwenyezi Mungu ambavyo ametaka iwe, si kama imechipua kisha Mwenyezi Mungu akaona hapa na alaik, mbona imekuwa vingine, ngoja kwanza nivunje vunje nianze upya. Hapana, alipotaka Mwenyezi Mungu ndivyo ambavyo imekuwa, na ardhi imeitikia vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa kwa kutii. Ataina tai'in, basi naam, faqadahunna sab'a samawati, akatekeleza Mwenyezi Mungu kuamua jambo lake kuzifanya namna ya mbingu saba kwa tabaka, na ardhi vile vile akatekeleza kuwa huko hakuna kiumbe ambacho katika hivyo viliokataa. Lakini la kushangaza, la kustaajabisha, wa hamalaha linsanu, anakuja kubeba amana hii mwanadamu ambayo ukimtizama ni dhalili mno, ukipeleleza, ukamchunguza, ukamlinganisha baina ya mbingu na ardhi, yeye nani yeye? Kaja kuzuka, anabeba amana yeye. Wa hamalaha linsanu, anabeba mwanadamu, na akaibeba amana hiyo mwanadamu. Kwa kufanya hivyo, innahu kana dhuluman, hakika yeye mwanadamu amekuwa dhaluman, na sigha ya dhuluman, amekizidi kila kitu kudhulumu, sio dhalim peke yake, dhaluman, yeye amekipindukia kila kitu kudhulumu, na mwanadamu yuko juu zaidi. Jahula, isitoshe, bali ya dhaluma, ni mjinga kwa nafsi yake kupita kiasi. Jambo hili Mwenyezi Mungu amelitangaza waziwazi, liyuadhiba Allahu almunafiqina. Maana ya kubeba inafuatiwa sasa kwa kuanza aya hii, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili Mwenyezi Mungu aje waadhibu wanafiki kuanzia wanaume na wanawake, walmushrikina walmushrikati, na kuwaadhibu washirikina wanaume na wanawake. Lakini kwa upande wa pili kuna ambao wametekeleza, liyuadhibu Allahu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati wayatuba Allahu, kwa upande wa pili awapokelee msamaha Mwenyezi Mungu awasamehe ala almu'minina, kuwasamehe waumini wanaume, walmu'minati, na wanawake. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu ghafuran, ni msamehevu, rahima, na vile vile ni msamehe. Kwa hivyo watatoka binadamu katika ardhi wakiwa na sura mbalimbali, suwarun wa namathijun, wakiwa na sura mbalimbali na maumbo mbalimbali na mifano mbalimbali, vile ambavyo wamekufa ndivyo vile vile Mungu atawatoa. Ardhi.
Kitabun hafidh, na kwetu sisi liko daftari ambalo lenye kuhifadhi kila kitu, hakitupotei kitu, twajua mfuko uliko wapi. Twajua sasa kwamba Magufuli kichwa peke yake peke yake, lakini siku tukipa amri ardhi, sasa leo nipe kiumbe chako, ardhi itatekeleza kama ilivyotii amri mara ya mwanzo wanakuumbwa, basi vile vile ikitumwa sasa, nipe kiumbe changu mzima kama nilivyomweka katika ardhi hii, basi ni ardhi inayo amana hiyo itatoka. Ndio hapa katika hii yaumaidhin, siku hiyo, yasduru nnasu, watatoka watu makaburini, ashtatan, wakiwa na sura mbalimbali na hali mbalimbali. Kwa nini? Liyurau a'malahum, ili kwenda kuonyeshwa matendo yao. Na fi hadha alyaumi, katika siku hii alkharabu, ya kubomoka ardhi, almudammar, ambapo ardhi itaangamizwa, hapatobakia chochote katika ardhi hii, kila kitu kitavurugwa, ikiwa kizuri namna gani kitavurugwa. Halafu yasduru nnasu, watatoka watu min kuburihim, kutoka kwenye makaburi yao, ila mawqifi hisabu, wanakwenda wapi? Wakitoka kaburini wanakwenda kwenye kisimamo maalum cha hisabu. Siku hiyo hajapata hapo Mwenyezi Mungu kughadhibika kama atakavyoghadhibika siku hiyo, hajapata kabisa. Viumbe wakitoka waelekea moja kwa moja katika mawqif, kisimamo alhisab au kituo cha kuhesabu watu, kaweka Mwenyezi Mungu siku hiyo. Na wakitoka wanatoka ashtatan, wa maana ashtatan mukhtalifi alahwali, wakiwa tofauti hali zao. Baadhum, katika hali hizi baadhi yao aminun, yuko salama, ameaminika, hana wasiwasi, baridi katulia. Wa baadhum, na baadhi yao wakitoka katika ardhi wanatoka khaifu, mtu anaogopa sana, leo kivumbi leo, kwa maana atatoka vile ambavyo alitoka duniani. Wa minan nasi man yakhruju min qabrihi sakranun, kuna baadhi ya watu watatoka makaburini mwao mtu akiwa kalewa choki. Kwa nini? Kwa sababu kafa nao. Alikuwa juu ya meza anastarehe na wenzake, lete kama tulivyo, moto baridi. Mara Mwenyezi Mungu akachukua roho pale pale, kamuondoa katika uhai pale pale. Matokeo yake ni kwamba kafa nao, na vile vile ndivyo ambavyo atatoka katika ardhi sakrani, choki. Wanakwenda mahakamani sakrani, hakuna pahala kujitetea kwamba mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Anakuja naruka uvundo mbele ya Mola wake sakrani. Wa minan nasi, na wengine nao, man yakhruju min qabrihi wa batnuhu athqalu min aljibali, atatoka kaburini mwake mtu na tumbo lake zito kuliko jabali. Haulai akalatu riba, hawa ni watu ambao walikuwa ni walaji wa riba, mapato yao kwa hakika yalikuwa halali. Siku ya kutoka makaburini matumbo yamejaa, hakujaa kitu kingine isipokuwa mali ya haramu. Sasa watu watakwenda kwenda mbio kama mtu katika injini, lakini mlaji wa riba yuko pale anasota, anapita kianguka, mtumbo umzidi. Batnuhu athqalu min aljibali, tumbo lake zito mno kuliko milima. Wa minan nasi, na kuna watu wengine, man yakhruju min qabrihi, kuna atakayetoka kaburini mwake, yunadi bi'ala sautihi, anapita akipiga kelele kwa sauti ya nguvu kabisa, mwisho wake. Anasemaje? Anasema labbaik allahumma labbaik, akitoka kaburini, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika, labbaika, nimekuitika tena na tena, la sharika laka, huna mshirika na wewe. Innal hamda, hakika sifa zote, wan ni'mata, na neema zote, laka ni zako, wal mulka, na ufalme pia, la sharika lak, huna mshirika na wewe. Nani huyu? Huyu ni ambaye mata muhriman, alikufa kishahirimia ibada ya umra au hija, Akatubia kwa siri, hakuna alomuona. Uchochoro aliotumia ni ikhlasi ya kweli, hakuna alogundua, hata malaika hajui. Sirrun min asrari ikhlasi, tunasema hii ni katika siri, ni katika miongoni mwa siri zangu. Hawezi kuchungulia malaika akaona amekusudia nini mja wangu anafanya nini. Sasa kuna watu walikwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa siri sana, hakuna mtu ambaye aliwaona, hata kama walitubia madhambi yao kwa siri kwa siri vile vile. Mfano wake ni kama ifuatavyo. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, ukatokezea ukame katika ardhi, na mitume yote najua, ukitokezea ukame, basi ibada yake ni kutoka katika mji na kwenda nje ya mji ili kutekeleza swala maalum, Mwenyezi Mungu aondoshe ukame. Kuna viumbe havihusiki na adhabu iliyokuja ukame, lakini maadamu nao ni viumbe vile vile watashirikiana na viumbe wenzi wao katika kuhiliki. Na hivi ndivyo ilivyo, innal bala idha nazala, bala likitokezea yaumu saliha wa taliha, humkusanya aliyemwema na mbaya wote chombo kimoja. Na kama watu watafumbiana macho na wafumbiane, lakini balaa ikitokezea, jua wataungua wote na mvua wataroa wote. Wakitaka salama yao yapokana hayo, basi angalau watu wasemeseme, angalau watu wakamatane ncha ya nguo, bwana wewe sivyo, utasababisha balaa sana wewe. Mwenyezi Mungu hapendi hivi, na kama haya tunayoyaona haya ni malipo mengine, haya mengine ni malipo, hakuna kingine, malipo. Ufalme wa mbinguni umekasirika, piga kelele useme maradhi ya ukimwi na kitu gani, lakini ni adhabu, adhabu. Na Mwenyezi Mungu hatakubali kuchezewa katika ardhi hii, katika mamlaka yake yeye. Halafu atokezee viumbe wake mwenyewe wamkhalifu amri zake, akawaachilia hivi bila kuwasalia haiwezekani kabisa. Fa imma yatiyannakum minni hudan, asili amri iko hivyo, endapo utakufikieni katika ardhi hiyo uongofu, faman tabia hudaya, yoyote atakayekuwa tayari kufuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim, hapatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanuna, na wala hatahuzunika, hatahuzunika kabisa. Walladhina kafaru, lakini wale ambao wanakanusha, watakanusha wakufuru, wakadhabu biayatina, na wakataa maneno yetu, moja kwa moja, faulaika ashabu nari, hao watu motoni, hum fiha khaliduna, humo watakaa milele. Mwenyezi Mungu ufalme alionao ni kwamba la yarda liibadihi lkufra, haridhii kabisa mja aliokumee mwenyewe awe kafiri haridhii, lakini atampa uhuru. Wataka kupita njia hiyo, nenda baba, tutaonana. Wakuli lhaqu min rabbikum, Muhammad tangaza waziwazi, sema hii ni haki itokayo kwa nani? Mola wenu. Faman shaa, yule ambaye kapenda kuongoka kufuata amri ya Mola wake, basi falyumin, naam, namkaribisha na amini, ataona mwenyewe faida yake. Waman shaa, nalokataa, falyakfur, hebu nakanushe aone, uhuru tampa, nenda. Lakini namwambia kabisa asije akalaumu baadaye, amjue nani amelaumiwa, asimtumie Mwenyezi Mungu lawama. Inna a'tadna lidhalimina naran, sisi twampa kabisa habari kwamba tumeshatayarisha kwa ajili ya nani? Madhalim. Madhalim ni nani? Aliodhulumu nafsi yake katika amri za Mola wake. Ukiacha amri ya Mwenyezi Mungu, ina maana umeidhulumu nafsi yako, na nafsi ya binadamu Mwenyezi Mungu hakubali kuiona kwamba inaadhirika kama hii. Atapenda Mwenyezi Mungu kuona nafsi ya kiumbe chake inapata raha, na ndiyo maana ukaona hata katika amri za ibada la Mwenyezi Mungu hataki kwa nini al-usru, uzito, anataka nini? Wepesi wa jambo. Mtume anasema ad-dinu yusrun, dini hii nyepesi sana, hii nyepesi mno. Wala yushadda dina, na wala hatafanya kuwa ngumu sana dini, illa ghalabahu, itamshinda mwenyewe. Mwenyezi Mungu dini yake nyepesi mno. Ni kwamba akisema mtu anajitia ucha Mungu kwa kutia uzito kwenye dini, itamshinda siku moja. Ma yuridu Allah, Hataki Mwenyezi Mungu liyaj'ala alaikum fi dini min haraji, kukuwekeeni katika dini uzito, hataki Mwenyezi Mungu. Walakin yuridu, Mwenyezi Mungu kitakacho bikumul yusra, kwenu nyinyi wepesi wa mambo. Sasa akitaka mtu uzito ni yeye mwenyewe, amtafute baadaye nani atakwenda huku. Sasa basi, inna a'tadna lidhalimina nar, sisi tumekwisha tayarisha kwa madhalimu, lakini moto wa jahannam, jingine hakuna. Moto huu ahata bihim, utawazunguka watu, suradiquha, kuta zake na kuta za motoni. Usidhani kwa pahala pana tofali, usidhani pako pahala pana udongo, usidhani pako pahala kidogo panapita upepo. Ahata bihim suradiquha, utawazunguka ukuta wake moto ni jahannam hiyo, na kuta zake moto ni moto vile vile. Lahum min jahannama mihadun, wao watakuwa katika jahannam mihadun, tandiko lake la kulalia moto. Wa min fawqihim, na juu yake nguo ya kujifunika, ghawashun, moto vile vile. Wakadhalika najzi dhalimin, hivi ndivyo ambavyo tutawalipa madhalimu. Kwa hivyo wakitoka makaburini hali ngumu sana, watoka mambo ya mazito. Baadhuhum, kuna baadhi yao lakini yanaluna ahla aljanna, wanafata nyuma yao watu wa peponi. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya siku tulizonazo hizi, tujalie tupokelee saumu zetu zilizo sahihi, pamoja na udhaifu tulionao binadamu, zikubali hivyo. Utujalie ni katika wale ambao watakuwa wamekaa nyuma ya watu wa peponi, wanafuata wanasindikiza hivi. Yanaluna, watakuwa wanawafuatia ahla aljanna, watu wa peponi, yani mguu kwa mguu, watu wanakwenda na wako nyuma yao hivi, na hakai mtu hapo kwa bahati nasibu, kwa bahati tu hivi hivi, hapana. Malaika watamwacha mtu. Mwenyezi Mungu anasema kama kuna mtu atajibanza penye, si iko ile kuvizia vizia ingiaye ukae nyuma yake vile, kwa mfano kadi huna, lakini ngojea, unangojea mwaliko, ndani kuna biriani na kijana kakala ya amini kwa amini hapa kwa kama tu la siku yangu hapa nitapita hapa mimi. Mara kaja mtu anamfahamu, anakaa mheshimiwa na sura yake, anakaa nyuma yake. Sasa anapenya penya pale ili apate nafasi, afanye kama kuwazoesha watu waingie ndani. Na wakati mwingine kwenye kiingilio cha mchezo, pengine mpira au kuna tarabu au kuna hivi na hivi, ana maana mtu nyuma ya mtu ambaye mustahiki, kwa kutegemea ya kwamba atampa nafasi pale ya muombea ingie ndani. Wakati mwingine mtu anamfuata mchezaji, anamwambia nipe hicho kiatu chako wewe, usivae kwanza sasa hivi, kwanza pita miguu chini hivi au chukua chako mwenyewe, lakini buti zako za mchezo nipe mimi. Ina maana amekamata buti kama kwamba mchezaji vile ataachiliwa apite. Dunia iko hivyo. Sasa hayo watadhani watu kwamba wataka kufanya kama hizo wakae nyuma ya watu. Kauli inatoka kwa Mwenyezi Mungu, wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, tengeni, jitengeni siku ya leo ni waovu. Alam, je, kwa nini mnakatani? Ahadi ilaikum, sikupeni ahadi mimi nyinyi, an la ta'budu shaytan, ya kwamba msimwabudu shetani, msimwabudie. Na nikakwambieni innahu lakum, huyu kwa nyinyi aduu mubin, ni adui ambaye yuko wazi wazi. Wa an yabuduni, na nilikwambieni mapema niabuduni peke yangu, na nikamwambieni hadha siratun mustaqim, hii kufanya hivi ndo njia imenyoka, mimi mkaniwa basi. Akakuzubaisheni na nilikwambieni walaqad adalla minkum jibilan kathira, amepoteza huyu vizazi vingi sana vya Adamu. Wewe uone wewe, anatamaa yeye akamtumia Mungu atamaliza sala yake, anatamaa hiyo nayo. Wewe kabisa uone mnyonge sana. Nilikupa tahadhari hiyo, nilikwambia kwamba kimbilia upande wangu, kimbilia dhikri yangu, mtaje mimi, niabudie mimi. Leo hii umempa nafasi, ukampa kiti katika moyo wako, akakaa kitako pale, akafanya kwa kontroli moyo wako, au kaupeleka vile atakavyo yeye, usidhani kwa yeye. Basi leo Wamtazu lyauma, haya jitengeni siku ya leo, ayo mujrimuna, yenye watu waovu. Ni kwamba akitoka amri hiyo hatobaki mwingine isipokuwa malaika watafanya kazi ya ziada. Wanaliogopa jambo la Mola wao ni kwamba wao la yaasuna Allah ma amarahum, hawatamfumbia mtu jicho pale wakamwachia akae pahala ambapo si mstahiki. Atakaa kwenye kikundi ambaye kinamstahikia waziwazi. Mlevi kwenye kikundi cha walevi ni katika mambo ya liwati, atakaa kwenye orodha ya liwati, hatopeka pengine. Na wazinifu watakaa katika foleni ya wazinifu, na washirikina watakuwa katika foleni ya washirikina vile vile. Akijaribu mtu kwamba anajiingiza ingiza, kauli iliyopo ni kwamba askari wapo kutosha, wamtazul yauma, jitengeni siku ya leo, ayuha mujrimuna, enyi watu waovu, jitengeni kabisa. Kwa hivyo yanaluna ahla aljanna, kuna watu watakaa migongoni nyuma wanaofuata watu peponi, si kama wanaofuata kutumia trick, hapana, wanaofuata kwa maana wao vile vile wamestahili kukaa pale, walikuwa nazo ama, lakini watu wamepitana. Kuna walio mbele asabikuna alawaluna, na kuna ambao wamekaa katika katikati, na kuna wengine ambao wapo mwisho, lakini wamo katika mstari huyo, lakini wa mbele ni wa mbele na katikati wa katikati, wanakwenda watu wanafuata watu peponi. Wa baadhuhum, na baadhi yao wengine, yanaluna ahla nari, watakuwa wanafuatia watu wa motoni, wamekaa nyuma, wakipenda wasipende, foleni yao ni foleni mbaya, na wanakwenda wanajijua kwamba watakuangamia, lakini ibidi lazima kae pale, nguvu kutoka pale kwamba lazima afanye vile. Kwa nini? Liyuriyahum, ili wakaonyeshwe, Mwenyezi Mungu awaonyeshe amalahum, liyuriyahum Allah, ili Mwenyezi Mungu akawaonyeshe amalahum, matendo yao. Wanakwenda kuonyeshwa, na kwenda kuonyeshwa sio maana akaone kimakumbusha, hapana, atapewa idhlali ya kuona, maana kule kuona nako vile vile ni idhlali. Ndiyo maana katika baadhi ya aya akasema yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao ya kwamba nafsi yake yeye na mambo aliyofanya awe mbali kabisa. Tawaddu lau anna bainahu wa bainaha amadan baida, atatamani baina yake yeye na nafsi yake na matendo yake yawepo masafa ya mbali mno, asiyaone. Kule kuona adhabu peke yake vile, kule kuona tu adhabu vile vile, wachilia mbali mtu kushiriki katika adhabu yenyewe, ile kuona tu mtu ananyongwa duniani, kitanzi kimeshakaa shingoni, sasa panangojewa kusukumwa chini alichokanyagia ili mambo yamalizike. Basi watu wote watakuwa sema sema, wanasema sema pale, subhanallah, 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 ile kuona pekee ni adhabu. Na kuna baadhi ya watu ukiwatizama hapo walipo, pengine wanafanyia operation tu basi, lakini operation yachukua masaa mengi kabisa. Anashonwa kuanzia maini, anashonwa kuanzia mayavu yao, anashonwa hivi na hivi, hajaisha bado, mara ingia katika jicho. Ile kuona tu peke yake ni kihoro. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tawaddu nafsi zamani siku hiyo, lau anna bainaha wa bainahu, laiti kwamba baina yake na baina hayo maovu amadan baida, yawepo masafa ya mbali sana, lakini ataona akizungusha shingo na hapana, hapa pale hapa cheche uone, maana kule kuona ni adhabu yake, mbali ya kuingia kule kuona peke yake adhabu. Pumzi zote zinamshia mtu kule kuona. Fanya msala, unawaona watu wametandikwa mbele pale, wanaelekea ukutani, mmoja mmoja, risasi risasi, zamu yake mtu bado, lakini ule mdato tu bado, babangu sasa ishakufa sasa hivi, rafiki yangu sasa hivi sasa hivi. Na walikuwa wamekaa pahala moja mbili tatu, namba wamehesabu hesabu nambari, akasema moja, wapili yake mbili, mwingine tatu, mwingine nne, mwingine tano, mpaka 10. Ina maana mtu anajua mimi 7, 8 fulani 8 na 6 ni fulani vile, mimi 7 sasa hivi. Sasa kwa hivyo akiondoka nambari 6 anajua sasa hivi ni saba yeye, basi pale na kihoro, kama atambua tizama au tizame kihoro. Kwa hivyo kuna watu watakuwa wanawafuatia watu wa motoni vile vile, wanakwenda mguu kwa mguu, wamekaa nyuma yao kama walivyofuata katika maovu duniani, basi naam, siku ya siku ikifika watafuata motoni vile vile. Kwa nini?
Kwa sababu liyurihumullahu a'malahum, ili akawaonyeshe Mwenyezi Mungu matendo yao. Halafu mambo hayo maarudhatan, viko wazi wazi, hapana mtu kuhukumiwa kitu ambacho hakioni. Asiyakadai bwana, maonevu bwana, kwa mimi nimeona bwana, mimi sikuona, nimeambiwa tu basi ingia huko na kama hivi. Hapana, lazima aone, na katika kuona akikataa kwamba mimi sikufanya, si mimi huyo, ataambiwa hapana, ardhi nionyeshe, muonyeshe ardhi tangu anazaliwa mpaka anabalehe, anaingia wapi na wapi na wapi, muonyeshe. Basi mtu hapa anaomba sasa, angalia kama atapinga ushahidi wa ngozi, macho, mashikio, asema kwamba la, si mimi huyo, si mimi huyo, ataambiwa ngoja sasa, mfungulie cha kadhaa kadhaa, atazame sasa ni yeye mwenyewe anamwingia tena, tangu kutoka kwake tumboni mpaka baleghe yake, mpaka kuanza kwake kujua dunia, anaonyeshwa moja baada ya moja. Siku hiyo tuhadithu akhbaraha, na baada ya hapo tena yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, na ma'rudatan alaihim, watakuta matendo yao kwa hakika pale yamewekwa wazi wazi kwa ajili yao, dhidi yao. Asipatikane mtu ana hoja kwamba mimi sikuona, lakini iko masikitiko ya kwamba mtu hakuona, alihukumiwa with absentia, hayupo mwenye, hayupo, iko hukumu namna hiyo, basi tutamkuta yuko hayupo. Hakuna kuhukumiwa kule kwamba hayupo, uko mbele yako unaona. Hadha ma yarahu ba'd al-mufassirin, hivi ndivyo walivyoona baadhi ya wafasiri wa Qur'ani. Wameona kwamba yasru nasu ni kutoka watu makaburini. Kama nani kaona hivyo? Kashaukani, kama Imam Shaukani kaona hivyo, na wengine na wengine. Fasadru, basi neno sadru, yasru nasu ala hadha rai, katika hii imekuwa huwa qiyamuhum, ni kule kusimama kwao viumbe lilba'thi, kwa ajili ya ufufuo, baada an kanu, baada ya kuwa wao walikuwa madfunina, wamezikwa fil ardhi, ardhini. Kwa hivyo yasru nasu ni kufufuliwa pale watu. Na ashtatan, neno ashtatan kwenye Qur'ani hapa, ashtatan yani firqan, watakuwa na timu mbalimbali, kila mmoja timu yake na grupu yake. Mu'minun, kuna kikundi cha waumini au waumini pekee yake, haingii mtu mwingine hapo. Wa kafir, na kuna kikundi cha makafiri, haingii mtu mwingine hapo. Waasi, na kuna kikundi cha asi, hata kama ni muumini lakini kaasi, atakuwa pale pako pale, hicho automatically yeye akitoka kaburini anajua tu inakaa wapi, hakuna kubembelezwa wala kulazimishwa. Akitoka tu basi kuna pahala maalum, kuna majina maalum yamewekwa hapa ni kadha kadha kadha. Wale watu wote wale watu wanajua wenyewe pale pako pale, na wazinifu wanaingia kwenye mlango wao, watu wakae wanajua vile vile, kama ilivyosema kwenye Qur'ani, qad alima kullu nasin mashrabahum. Nabii Musa alipopiga mani bakora katika jabali, basi ukabubujika jabali chemchemi kwa mujibu wa idadi ya makabila ya Israeli. Ikawa makabila yale, qad alima kullu unasi, kwa hakika alitambua kila mtu mashrabahum, pahala gani pa kunywa maji wao. Hakuna kibiru ama kusukumana, kila mmoja anajua mimi mlango wako wapi, anamwangalia kiongozi wake pale. Na vile vile siku ya Kiyama watu watajuana wanakwenda mlango gani na grupu yake kutoka wapi, na ataogopa kuja kulazimishwa na kuja kuadhibiwa kwamba kakaa pala basi mwenyewe kwa unyonge alionao pala paka ajua mimi nikimbilia wapi. Na binadamu kama katika inji anakimbilia pala ambapo anajua kwamba sasa naingia pale, lakini kwa kujua kwenda. Basi hivi ndivyo wanavyoona wafasiri wengine. Na ashtatan firqan mu'minun wa kafir, ni tofauti ya watu, baadhi ya watu ni waumini, wengine makafiri, waasi na wengine asi, atajua kae pahala gani. Na hayo maasi yametawanyika mbalimbali. Kuna maasi ya wivi, kuna maasi ya kuacha kuswali, kuna maasi ya kuacha kufunga, kuna maasi kadhaa kadhaa. Basi kila mtu ana grupu yake maalum inamvuta kwenda pahala pake. Sairuna, watakuwa wanakwenda watu ila Liyurau, ili kwenda kuonyeshwa amalahum, matendo yao. Waqala akharuna, tafsiri hiyo ni baadhi ya watu, lakini wako wengine maulama waliona vinginevyo, ka Ibn Kathir, kama kwa mfano mufassir Qurani Ibn Kathir na wenzake vile vile wanamfuata yeye, anasema hapa yaumaidhin yasru nnas ashtata liyurau amalahum, anasema hapa yarjiuna, watakuwa watu wanarejea wapi? An mawqifi lhisabi, kutoka katika kisimamo cha hisabu, sio makaburini, washakwenda pale pahala na kesi imeendeshwa, atakumalizika sasa hivi wanawasikia watu haya ndio wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na pata chungo chungo watu kwenda motoni kwa makundi kwa makundi. Sasa hapa kule kurejea kule, kuna watu watarejea kifua mbele na kuna watu kutoka pale haumukrau kitabia, kama mtu anakili vizuri, njooni mukisoma kitabu changu, inni dhanantu, mimi nilidhania bwana, anni, kwamba mimi mulaqin hisabia, nitakutana na hisabu kama hii, niliona mimi maana mwendo wenyewe nilikuwa nikunda hii bwana, unafanya kutolea muhanga bwana, unasamehe kila kitu, unataka kujikaa ya Mwenyezi Mungu, mkiona kwamba asa huenda inni dhanantu anni mulaqin hisabia, huyu fahuwa fi ishatin radiya, atakuwa kwenye maisha yenye kuridhia. Wapi? Fi jannatin aliya, katika pepo za Mwenyezi Mungu ambazo kutufuha, vya kuchumwa vyake matunda dania vitakuwa mno, hata mtoto mchanga kala daktari basi anapata, hakuna kutabika. Kulu, waambiwe leo kuleni, washrabu, na vile vile kunyweni, bima aslaftum, kwa sababu yale ambayo mmetanguliza, fi ayami khalia, katika masiku ambayo wamepita nyuma. Grupu moja hiyo inakwenda malipo. Wanarudi mahakamani watu na furaha tele na vicheko. Iko kurejea mtu pahala mshindi akawa kesi ilikuwa ni mauaji, kesi ilikuwa ni ya uongo hapa duniani, ya kusingiziwa, na nakwenda mtu waziwazi anajiona kwamba leo nakuangamia leo, lakini pale mambo yamekwenda, majaji wamejua kwamba siri iliyopo ni hivi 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 hivi, matokeo yake wakahukumu vinginevyo vile ambavyo sivyo ambavyo imepangwa kesi. Basi kuna watu wakirejea pale watarejea kifua mbele, wengine walikata tamaa kwamba maisha basi, lakini kuanzia siku ile mtu huru tena huru, kuanzia kizimbani, teremka huru. Uteremkaji wake hata kama ana ganzi atakwenda, na iwe alikuwa kafanya ganzi jela kule, iwe ikamati, lakini siku ile akiambiwa leo uko huru, siku ile nguvu ya kwenda ipata ni kwamba anateremka pale ni kwa furaha. Na kuna wengine wakitoka pale wanatoka pale hoi, wanaambiwa askari ya kwamba tayarisha karambinga, hawa wametoka sasa hivi hapa wanarejea ndani na huyu miaka 10 huyu, kesho kwa miaka 10, miaka 30, miaka 40, ateremka vipi? Anateremka kizimbani katika hali ya kwamba ni mnyonge, kafa kabisa, kila fikra ya mjia. Na waliohudhuria mahakamani watu wake wanatoka na machozi huku wanapanga mvua, ni kwamba mshika moyo sana. Ah, kahukumiwa miaka 10 bwana, maskhara, miaka 10 bwana, au kahukumiwa kifo, au kahukumiwa kifungo cha maisha, maisha yake atakaa jela. Ina maana alihudhuria pale, akirejea, arejea vipi? Arejea katika hali mbaya sana. Ibn Kathir na wengineo wamesema hiku yasru nasu, maana yake yarjiuna anil mawqif, warejea kutoka mahakamani, mawqif hisabi, kwenye kisimamo cha malipo, na watatoka ashtatan, wakiwa makundi mbalimbali, wako nyuso chini, wazami mbele, ai anwaan, warejea pale, warejea namna mbalimbali, wasnafan, na mbea mbalimbali, ma baina shaqiyin, kuna mwingine arejea muovu, sasa hivi inaelekea motoni sasa hivi spidi ya mwendo ishabadilika, yale yaliokuwa sema hayawi hayawi, leo ishakuwa sasa. Unataka kwa hivi hapo kwa kubwa, hawatazamani watu. Na kuna baadhi ya watu wataambiwa leo zamu yenu Yule ambaye katika mwisho, katika zaidi. Kuna watu katika mwanzo game haijesha bado. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, hakika watu waovu walikuwa kwa wale ambao wenye kuamini, yadhhakuna, wanacheka, wanafanya pumbavu, hawana maana, hawakujua maisha. Wa idha marru bihim, na wakipita kupita kwenye mambo yao wanaona waumini wamekaa msikitini wanasiana na hivi na hivi, yataghamazuna, wanakonyezana kwa hofu, watu hao. Mtu tena maana ile wamekosa raha zote hapo hivi na hivi, mtu ndo anajiamini kaongoka hivyo, na halafu imani yenu kaje kiburusa. Imani yenyewe anaamini kwamba kila kitu kaandikiwa tayari tangu alipokuwa tumboni kwa mama yake, yeye shakiyun na mwingine saidun, alafu baadaye anakwenda kuamini kwamba ataadhibiwa. Ala, wewe ushaandikiwa bwana, uwe ni muovu. Sasa wakulaumiwa nani? Wakulaumiwa ni kulazimisha uwe muovu. Hii ni dhana ya kishetani, baadhi ya watu wanaona hivyo, wanasahau kila kitu kilichopo. Na mwingine anaonekana kesha pendelewa, kapewa pembejeo, ni kwamba yeye ni mwema tu, hata afanye nini. Ndiyo maana hadithi zipo ya kwamba atafanya mtu amali za watu wa peponi mpaka ifike baina yeye na pepo shubiri moja tu, itamtangulia hukumu ya Mwenyezi Mungu ya qadar, ataanza kubadilika, atafanya matendo ya watu wa motoni, atayafanya kisha ingie motoni, na ilibakia baina yeye na pepo shubiri moja tu, siku za mwisho chache kabisa, mambo yalibadilikia mwisho mwisho, na kaanza mwanzo uzuri sana, mtoto anapendeza kwa wazee wake na hivi na hivi, lakini mwisho mwisho mambo yakaharibika. Nini maana yake mambo haya? Maana yake sio puzi mtupu. Mambo ndio hayo bwana. Hata ukiswali wewe miaka na miaka, hata mwingine poni mtu ambaye kaza kusali jana bwana mtabisha kule. Maana yake ni kukuondolea kiburi, uwe na hofu ya kwamba hata nifanye nini, kama Mwenyezi Mungu ananitambua mimi pengine, basi mara mambo yatabadilika. Ndio maana yake. Na upande wa pili, asivunjike moyo binadamu kwa kujiona kesha ua, ameshazini, ameshafanya kulewa, kila kitu, na mimi nimekwisha, mimi nimekwisha, hata nifanye nini sasa? Ni kwamba asikate tamaa. Mwenyezi Mungu anaweza kuangalia katika nia yake akamuona vile ambavyo ametekelea na kuzuia. Tumesema ya kwamba katika wakati wa Nabii Musa kulitokea ukame. Nabii Musa akatoka na watu wake wa Israeli kwenda huko nje ya mji, viungani huko, kwenda kusali kuomba dua ya mvua. Nabii Musa akasali pale na mtume wa Mungu dua yake mustajabu. Tegemeo la Nabii Musa mara akatoka na watu pale kufanya ibada pale, akitoka pale mambo mazuri sana, lakini ibada imekwisha, haoni hata wingu kulenga juu, kilitanda cha jua. Ilibidi Nabii Musa aseme naye Mola wake, ya Rabbi, kuswalisha swali na watu walikuja nao jana, tumeswali, lakini mambo ya kubadilika bado, turejea kurudika moyo, tunakufa mpaka wanyama wetu tunakufa na vile vile, jua kali mno. Mwenyezi Mungu akasema naye Al-Khadir Kalimullah, yule mtume wake mnenezo na Mwenyezi Mungu akamwambia, inna fikum, hakika kati yenu abdan asiyan li, kuna mja ananiasi sana, na ndio maana amezuia dua hii kukubaliwa. Kwa hii nani huyo mja wa Mwenyezi Mungu? Wangapi? Mmoja tu. Mmoja mtu kazuia dua mpaka mtume yumo, dua ikubaliwa. Je, wakati mia moja kama sisi tutakuwaje? Ina maana na tuombe na kuomba tena, mambo hayawi. Mmoja kazuia mambo ya sende, ilibidi Nabii Musa awaambie watu wake, jamani, wacheni ubabe sasa, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu bwana, na watu wanahiliki, wengine watoto changa kule, wanyama na hivi na hivi. Hebu fanyeni imani jamani, mnafanya ubabe mpaka kwa Mwenyezi Mungu vile vile, wacheni masara sasa hivi hapa, mvua haiji.
Pale aonekane mtu huyo tu, huyu ndo mtu ndo huyo hapa, kumbe kitu baya sana, kumbe hapatokaki, hakuna ambaye kainua mguu pale, lakini alizama ndani ya moyo wake akamwita Mola wake, ya Rabbi, usiniadhibu Mwenyezi Mungu, nami naahidi mbele yako kama utaninusuru ya kufedheka mbele ya Musa hawa, mimi kuanzia leo basi. Na hii ni real kwangu mimi, Mwenyezi Mungu anajua uzuri, unanijua ya kwamba moyo wangu sasa hivi kwako ushajitupa moja kwa moja. Mimi kama nisamika hapa leo, basi narudi kwa Mola wangu sasa hivi. Mwenyezi Mungu anamjua zaidi wewe mja kuliko yeye mwenyewe, kwa sababu kabla ya kutia dhana hiyo aliposhaonekana kwamba iko siku atarudia tena, itakuwa tauba nasuha. Basi Mwenyezi Mungu akakubali. Nabii Musa akaamua sali tena, akasali tena. Safari hii alipokuwa sali hajamaliza, mara hewa ishabadilika na maji hayo yanatoka. Kwa upande wa Nabii Musa alikuwa ni mwenye kutaka kujua mambo kila wakati, hata alishindwa kusoma kwa Al-Khidri kwa sababu ya kudadisi mambo, mara hivi mara hivi mara hivi, mbona umeua? Mbona umetoa jahazi? Mbona umewachia ukuta huu ambao utengenezi na unatengeneza vipi na huu? Taka ujira kwa watu hawa, watu sana hawa. Ina maana ya kwamba alikuwa si mstahimilivu, alikuwa na moyo ambao unaghadhibika ghadhibika sana. Nabii Musa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Badri ilibidi atakishauri watu wake afanye nini kuhusu mateka wale. Ikabidi amuulize sababu ndani kabisa wa Sidiki, unaonaje watu 70 hao tuchinje kama kuku sasa hivi? Abubakar Sidiki akamwambia, la, mimi rai yangu ninavyoona hawa ni binadamu kama sisi hawa, na sisi miongoni mwetu hapa, usione hivi, walikuwa watu wabaya mno, wakiabudia mpaka miungu ya tende ndio miungu wao. Njaa ikimshika mtu ananyoka mkono anakula, muovu bila kiasi, tena anamwadhibu adhaban shadida mtu ambaye hakuna dhambi. Lakini leo hawa watu mkutano leo naona kwamba hawa watu hawa sio watu wake hawa, tuwatoe sehemu tukombolewe. Chombo chetu cha dola yetu nchi hakina kitu, wanyonge sana, watoe pesa watu wajikomboe watu. Na kama yuko mtu ambaye hana cha kutoa, basi atusomeshe watoto wetu. Watoto wengi sana hawana pa kwenda hapa, na bila ya elimu watu wengi. Mtume hakutosheka, atakupata kwa watu wote. Je, Omar, wasemaje wewe? Akaambia, Rasulullah, mimi niko kinyume na rai ya Rasulullah kabisa, kinyume. Uko vipi? Akaambia, naam, mimi nilivyo ni kwamba kila mmoja hapa na jamaa yake. Mimi nishamuona wangu yule pale, toa amri Mtume ni mchinje mwenyewe, make utamu wa mambo sasa hivi mtu kwa mtu wake. Ndio watu wengine wabakia wataona kwamba Uislamu bwana mambo kwanza, kumbe wakali sana na uwezo nao. Na wewe bwana Mtume, jamaa zako wapo vile vile pale, upewe jamaa yako sasa hivi kata kichwa, na mwingine naye watu wake na kichwa. Mtume akachukua rai kwa watu wengine vile vile, wako walimsapoti Abubakar Sidiki na wali wengi sana hao. Ikaonekana majority iko upande wa rai ya Abubakar Sidiki. Mtume kama hivyo, lakini kabla ya kuamua akawapa jambo hili, ambapo hapo ndio tunakuja katika sifa ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kuna baadhi yenu sivunji rai zao isipokuwa sifa yao ni kama baadhi ya malaika sifa zao. Abubakar Sidiki, wewe sifa yako kama malaika Israfil na kama malaika Mikail, wapole sana mambo yao. Na kuna baadhi yenu wana sifa za kimalaika. Omar, sifa yako wewe na wengineo ndio nao hapa, sifa yako kama Jibril. Jibril akitakacho ni uwa, nyonga, piga, angamiza. Ndio maana Jibril alimwambia Mtume, kamwendea pale pale Taif, akamwambia nimekuja kwako Muhammad, nimetumwa useme sasa hivi kitu kidogo, nipe ishara tu, japo kwa nyusi konyeza hivi, sema ndio, fanya hivi, uone mambo sasa hivi.
Kama hupendi adhabu hiyo, taja nyingine kama ardhi ya kaumu Luti imenyanyuliwa juu chini, mimi nimenyanyua mimi. Naambie tai ninyanyue juu, niipeke juu, alafu nipeke chini, upside down. Lakini mtume akaleta mambo mengine kabisa. Malaika Mwenyezi Mungu Jibril ana mambo mengine kabisa, hana kabisa kabisa, sio vile sio vile. Akaambiwa Sayyidina Umar, vile vile wewe umelingana na baadhi ya mitume, na Abubakar Siddiq vile vile umelingana na baadhi ya mitume. Kuna baadhi ya mitume wapole sana. Nabii Ibrahim alikuwa mpole sana, anasema rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, Mola wangu, haya masanamu haya, hakika madude haya yawapoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani, basi atanifuata mimi katika watu wangu hawa, fa innahu minni, ni katika mimi, namtia kwenye kundi langu. Wa man asani, na atakayeniasi Mwenyezi Mungu simwangamize, fa innaka ghafurur rahim, wewe Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye rehema. Sifa yake Ibrahim ilikuwa hiyo, na wewe Abubakar Siddiq sifa hiyo nayo, na sifa alikuwa mpole vile vile Isa bin Maryam alikuwa mpole sana. Anasema ya kwamba in tuadhibhum, Mwenyezi Mungu kama utawaadhibu hawa yaumul qiyama, anasema Isa kama utawaadhibu hawa fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako Mwenyezi Mungu wako mwenyewe, huingiliwi. Ukiamua kuadhibu basi na muadhibu waja wako. Wa in taghfir lahum, lakini upande mwingine ya Allah kama utawasamehe pamoja na kufa katika itikadi hii, fa innaka ghafurur rahim, kwa Mwenyezi Mungu msamehevu na vile vile mwenye kurehemu. Naomba Mwenyezi Mungu kama utasamehe basi bora hiyo. Lakini wewe Omari, Omari, sifa yako vile vile kama baadhi ya mitume. Nabii Nuh alayhi salam anaambia Mola wake, la tadhar ala al-ard min al-kafirin dayyara, Mwenyezi Mungu usikabakisha katika ardhi hii katika makafiri. Anazunguka, kaingia dukani, kaingia hapa, hapana, saga saga wote. Innaka intadharhum, wewe Mwenyezi Mungu kama utawachia hawa basi yudhillu ibadaka, watapotoa waja wako Mwenyezi Mungu. Na watu hawa iko tamaa kwamba itavunjika moyo kabisa. Wala yajidu na wala hawamtomzaa mwingine illa fajiran kafara, ila kila tuangalia hapa muongo kafiri basi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu weka kisago cha moja kwa moja, si mwachie mtu. Na wewe Omar vile vile una mfano wa Nabii Musa. Musa yuko hivyo hivyo. Musa mkali mkali, kamwambia Mola wake, Mwenyezi Mungu, innaka ataita Firauna wa malaahu zinatan, wewe umempa Firauni na watu wake mapambo, mali, amwala wa zinatan. Rabbana, Mola wetu, liyudhillu an sabilika, hii mali hii ndio imewapa kiburi watu ili kupoteza waja wako katika njia ya Mwenyezi Mungu. Rabbana, Mwenyezi Mungu nakuomba, itmis ala amwali, ziangamize mali zao, washdud ala kulubihim, weka shida, weka mkakamavu katika nyoyo zao vile vile. Fala yu'minu, hawa watu hawa hawatuamini tena, hata yarau adhab al-alim, labda waone adhabu kubwa sana. Hivi nyinyi watu wa mjini mmefanana na malaika na mitume wengine. Si dharau rai zenu, lakini mimi itanibidi sasa hivi hapa nende katika rai ya wengi. Demokrasia kamili inachukua sasa hivi, rai wengi waona kwamba tuchukue fidia. Kuchukua fidia, kumbe wao wakamata kama ilivyokuja baadaye katika, lakini hapa kinachomuonyesha Nabii Musa alikuwa anakataa. Basi Nabii Musa akawa ni mwenye kuradisi mambo, akataka amjue sasa, nani huyo, nani huyo mwenye ucha Mungu wa kumpita mimi. Amekuja akafanya toba yake, hata mvua sasa hivi amekanyesha. Mara ya mwanzo kuna mja ambaye ni asi kazuia mvua, nikamwambia watu watoke, hakutoka mtu, lakini baadaye mvua imenyesha. Nani huyo ambaye alikuwa ni asi alafu imekuwaje? Akataka kujua, Mwenyezi Mungu nifahamishe, kwani kimejiri nini? Kimejiri kaondoka kwa sisi kumuona? Hapana. Akaambiwa laqad taba taubatan, mja huyo karejea kwangu kwa siri mno, baini wa bainahu, katubia baina yangu na yeye vile vile pekee yetu, tuwajua na mimi na yeye. Musa naomba sasa, ya Allah, nijulishe nimjue mtu ambaye ana uwezo wa toba akajibiwa pale pale.
Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad satartu wa alayhi wa huwa asi. Musa, usiniingilie kati sasa hapo, nimemstiri mja wangu, hakika alikuwa ni asi. Fakaifa ufadhihuhu, basi vipi tena nimfedhehi? Wakad taba alayya, huku akiwa katubia kwangu, simfedhehi abada. Kwa hiyo Musa, nisamehe, niachie kama nilivyo. Huyo mja katubia kwa siri, mimi na yeye tena, alafu kujulishe. Na ndio maana ukija ukimuona mtu kaacha mambo yake alikuwa nayo Ramadhani hii, katakata maridadi, ule uso wa manundu nundu, ule mbaya mbaya, pombe nyingi hanayo sasa hivi, mzuri. Ukimwona anapendeza, usimtie mdomoni. Wewe shukuru kwa Mwenyezi Mungu na uombe, ya Rabbi, mdumishe na kumpa bwana huyo husnul khatima. Alikuwa anakuja moyo, mke alikuharibika, mkaolewa alikuwa na watoto hawakujua baba yao kabisa kabisa, lakini leo katakata ni kwamba sasa karejea kwa Mwenyezi Mungu, na naam, muombee apate uzuri wa mwisho, kwa maana hata Mwenyezi Mungu hakutaka kumfedhea mja wake pale amjulishe kwamba yeye ni asi. Basi kumtajia mtu mambo yake aliyopita nyuma usifanye hivyo, kosa kubwa sana. Alikuwa huyu simona hivi huyu sala gani hasa ni nini huyu, alikuwa hivi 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 hivi, hapana kabisa. Uislamu wamtazama mtu pale alipo sasa hivi, humtizami Muislamu ambaye nyuma alikuwa nani, hautazami kabisa. Leo ni bibi aliyesilimu anaangaliwa sasa hivi baada ya kusilimu kwake yukoje, na sio nyuma alikuwa kafiri, alikuwa nani, kaadhibu watu, kaua watu na hivi na hivi. La, Uislamu unabadilisha hali ya mtu alikuwa nayo, na kwa hivyo na nyinyi vile vile badilikeni kwa watu, msiangalie vile vile kwamba sala gani ile, asali kitu ile, usikate tamaa, usimvunjie mtu kwamba yeye atapata kheri kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua wewe katubu kwa kiasi gani, amerejea kwa Mola wake vipi, huwezi kujua. Ni kama mfano mtu huyu karejea kwa Mwenyezi Mungu kiasi ambacho Nabii Musa ametaka mjue, Mwenyezi Mungu amemwambia kwamba huyu namwachie mwenyewe, kwa sababu siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu watatiwa katika aljanna bighairi hisabin, bila ya malipo yoyote, bila yote, kwa sababu liannahum abaduni sirran, kwa sababu wao waliabudia kwa siri, na mimi adkhaltuhum janna sirran, nimewaingiza peponi kwa siri vile vile, mambo yao ya siri kabisa kabisa. Hakuna hata malaika anaona kwenye kifua kukoje, nia ikoje, hakuna anaona. Naam, kwa hivyo watu watakuwa wanafuata watu nyuma yao, huku wakiwa shaqiyun, gurupu na watu waovu mbali, wa saidun, na wema mbali, maamurun bi, mtu kishaamrishwa kwenye gurupu nyingine aljanna, kwenye peponi, wa maamurun bihi, na mwingine kaamrishwa ila nari, motoni. Kwa nini? Liyujazu, ili huko ndio kalipwe bima amilu, kile ambacho wakifanya fi dunia, duniani, min khairin, kama cha kizuri watalipwa kizuri, wa sharrin, na kama ni kibaya hakuna mapendeleo kule, atalipwa kwa mujibu wa matendo yake aliyokuwa nayo. Hata Mtume wa Mungu anamwambia binti yake kipenzi chake Fatima Zahra, akimwita Fatima Zahra raihanatu Rasulillah, manukato mazuri kwa Mtume wa Mungu, anamwambia ya Fatima, eh Fatima, usijokadeka mpaka Mtume. Imali Fatima mwanangu, fanya mambo yako, mimi na utume wangu na wewe na amali zako Fatima. Fa inni, kwa sababu mimi la amliku laki min Allahi shay'a, similiki jambo Fatima kwako kwa Mwenyezi Mungu. Sitomwambia Mwenyezi Mungu mimi anipatulie mwanangu, antolee motoni, kama hutakuwa na amali njema. Imani, fanya wajibu wako. Ikiwa Mtume kamwambia mwana hivyo, na ina maana ya kwamba mtu mwingine mimbabi aula, ni katika mlango unaonekana bora zaidi. Hatokuwa na ujua na uhusiano naye mtume, mtu ambaye hakufuata mwendo wake, mtu ambaye amekataa dini yake, hatokuwa na mapenzi naye wala kuwa naye. Angalia Qur'ani hivyo. Huyo sasa msemaji ni Mwenyezi Mungu. Sasa msemaji ni Mwenyezi Mungu, anamwambia nani? Mtume wake. Qul, Muhammad, tangaza wazi wazi, nataka kila mmoja ajue itikadi hii. Itikadi ilivyo ni kwamba in kuntum tuhibbuna Allah, kama ni kweli mnampenda nani? Allah jalla jalaluhu.
Tizama mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu ndani yake iko wapi? Dalili kama Mwenyezi Mungu apenda ni wanasema fattabi'uni, waambie watu nifuateni mimi. Nani afuatwe? Ar-Rasul al-azim, mtume mtukufu. Kumfuata katika ambayo nayo ndio kumpenda Mwenyezi Mungu. Kinyume chake ina maana kuto kumfuata mtu atakuwa anamchukia Mwenyezi Mungu sana na kajiweka upande wa hasama na Mola wake. Hivi ndivyo ulivyo ukweli, kama inafurahisha inaudhi wewe, hivyo ndivyo ilivyo. Kinyume cha kumpenda Mwenyezi Mungu ni kumchukia, na Mwenyezi Mungu yuko tayari, hayuko tayari kuchukiana naye mja wake. Anasema faadhanu biharbi min Allah wa rasulihi, peaneni matangazo ya vita ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wa Waisraeli, na nyinyi karibu na kafiri. Fa in lam tafalu, kama mkufanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka, faadhanu biharbi min Allah, peaneni matangazo kwamba kwa vita vikubwa sana min Allah, kutoka na Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake, na kupambana nani majeuri makafiri. Ina maana kutokumfuata mtume wake maana ni kujenga uhasama na Mwenyezi Mungu, na vita vya Mwenyezi Mungu hakuna viwezavyo abadan. Vita vya Mwenyezi Mungu hakuna viwezavyo. Asi akasema mtu potelea mbali, hakuna potelea mbali, taumia tu wachukui. Mtume wa Mungu kamtembelea kijana huyu anaomba taabani na anaonekana yuko katika sakati mauti, anaumwa, anamwambia kaifa tajiduka, we kijana, mbona hivyo unajionaje? Akaambia mimi hali yangu ndio kama unavyoiona. Akamwambia mbona umekaa kimya, nafasi yako ni ngumu sasa hivi. Lima tad'u Allah, kwa nini muombi? Udu Allah. Hapo ulipo sasa hivi ndio ulimi wako sasa hivi, ulimi unao kwenda huwezi kwenda, stroke. Lakini pengine ndani ya moyo wako unaweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu, nikusie udu Allah, ni muombe. Akajibu aduuhu, naomba ya Rasulullah, unione naomba. Mtume amwambia fabima tad'u Allah, hebu niambie kama unaomba naomba nini? Yule kijana akasema nikiombacho kwa Mtume mimi naomba hivi, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta mu'adhibi fil akhirah, kama wewe unakwenda kuniadhibu mimi akhirah, na kuomba ya Allah, fa'ajjil li al-uqubata fi dunya, nifanyie haraka mchapo wangu kabisa duniani, nipige kabisa ili nende mbele yako siku ya kiyama niwe fresh kabisa, mpya kabisa. Mtume akamwambia la la la, fa innaka lan tastati'a dhalika, wewe usicheze mambo hayo, huwezi hapo. Usiseme nipige kabisa, kwani unajua mchapo wenyewe utakuwa vipi? Bakora Mwenyezi Mungu nazo kwa namna bwana, na siku nyingine hazisahiliki kabisa. Kaadhini mtu miaka 40, siku kutoka roho, kaagizia watu nipeni masahafu. Watu wengi wamefurahi, anataka msahafu dakika hii, peni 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 peni. Kaletewa kitabu cha Mungu katika wakati ambao ni katika sakati mauti. Alipopewa akakamata msahafu, akaniambia jamani, mambo haya nainua kila mmoja aone, ushhidukum, na nakuwekeni mashahidi wangu, bi annani bari'un min hadha kitabu, kwamba mimi niko mbali na kitabu hichi. Namna hiyo ana maana maneno yale Mungu pale pale tu zake pale pale, ndio maneno ambayo kafia mwisho. Watu ni bwana botwa mwadhini wetu miaka 40 jamaa, na kuja muone na kisha tayari, lakini ndani nyumbani mpate vile vile somo musome vile vile, alikuwa na hali gani? Hodi hodi hodi, karibu. Hebu jamani, huyu mwenzetu alikuwa na hali gani? Anacheka tu, mengine siyakuuliza jamani, lakini kama mnakusudia kupata vile kigezo, mtakujibu. Huyu mwanangu huyu nimesema naye vya kutosha miaka na miaka, alikuwa na amali moja. Yeye ni mwenye kufedhehi aibu za watu, anaganda madirishani bwana, kupiga goti miaka na miaka, na huenda ukatokezea pahala ukamkuta na vitu vyake vya kazi, madebe ya rangi na brush na kila kitu.
Lakini usiku wa manane kazi hiyo irangi ya wapi? Manane haidhuru, kila mmoja na kazi, lakini mambo mengine kwa hakika yashangaza. Anakwenda mtu na ngazi yake na madebe ya rangi na brashi yake, ukimkuta mbona hivyo, yuko kazini, una wasiwasi. Kumbe pako pahala anaweka ngazi, brashi anaiweka, hana haja nayo, kila kitu kile pale, anapanda ngazi. Sasa madirishani, sasa hii leo kali anapata kuona watu fedha zao za mambo hayo, nyumba zimewekewa nyumba na makuta na madirisha na milango madirisha na mapazia ndani, na kuna waya wangu mbali, waya ukashata mbali, kuna drili vile vile hawezi asikie vile. Hatimaye mtu anakwenda kupenya, anaona mambo ya aibu ndani kule. Watu wana wasiwasi, wanajua sasa hivi hapa kwenye faragha zetu, mtu anahoja nguo hana haja nayo ndio hivi, katupa kila kitu, ni kwamba kumbe anafaidi. Basi hatima yake imazikia vibaya sana, anakamata masafa asema kwamba niko mbali nacho jambo hili, sina haja nacho, kitu mbali. Jamani je, mwenzetu na wala mkitaka kujua siri, mambo haya ni kuta na kuta za kuta milango yake si kubwa mno, kila mmoja yake, msilile na hivi. Nyie mnaona na adhini, lakini siri hamjui. Allah alikuwa hivyo na watu karejea pale, kwa hakika wakiwa na moto kweli kweli, kumbe mambo ndio hivyo. Basi naam, ikiwa katenda mambo mema anakwenda kuonyesha sasa hayo. Hii ndiyo maana yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, ikiwa mazuri atayaona na kama ni mabaya ataona vile vile. Fayakunu, basi atakuwa hapo almuradu, muradi wake hapa liqaulihi, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu asema liyurau a'malahum, muradi wake ya kwamba liyurau jazaa a'malihim, ili waone malipo ya amali yao. Wa huwa, na malipo yenyewe sasa aljanna ni pepo, na vile vile wanara na moto, wanara tatu ni vitu viwili. Anakwenda mtu kuona vipi janna imekaa. Alikuwa akisikia kwenye Qur'ani, fiha ma la ayn ra'at wala udhun sami'at, Mtume anaonyesha mambo ya kuona hakuna jicho limeona wala sikusikia wala kwenye moyo mtu kupitia. Sasa anaona kumbe kweli, hajui aanze wapi kusifu, hajui aanze wapi, harufu yake iko nyingine, mandhari yake iko nyingine, hajapatapo kufikiria hata kama ikoje mandhari yake iko nyingine, na moto uko vile. Walihadha, na kwa ajili hiyo sasa mbele Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Mwenyezi Mungu mbele atamalizia hiyo aya ya mwisho hiyo ya saba. Leo tuachie kwanza ya saba, tuachie kidogo aya ya nane. Mambo tutakoroga na utamu utamalizika upesi. Kumbe kuna kuja mambo vile vile tuyaache vile vile, tupite katika bustani ya Qur'ani, tupite tukidondoa kidondoa kila aina ya manukato. Kama unampa mtu zawadi baadaye ushakuwa nayo vile vile, ni mwenye uwezo kuzungumza na kumpa shada na mawazo sana. Qur'ani umehidi vizuri. Kwa hiyo pole pole kabisa, mwendo baada ya mwendo, kidogo kidogo. Masahaba Mtume hakuwa akaenda ovyo ovyo, aya moja neno moja, watu wanachukua kama siku 10, 20, moja mpaka Mtume hakikisha kwamba watu. Kwa hivyo kwa leo inshallah.